Karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya. Anajaribu kucheza Lamine Moro, nafasi bado kwa cheza mpira moja ndani huku anajaribu kukimbiza Kinyozi, unatolewa nje, mwamuzi anasema ni kona. Kwa kona moja ndani huku anacheza kwa kichwa. Pambana tena, mwamuzi anasema ni advantage. Kinyozi amewekewa tena, Joseph Kinyozi, piga cross ya chini chini na kwa ni Jack. Amepita kunako Young Africans. Juma Mahadhi, Yakuba Sonyi anakamata mlinda mlango. Nafasi kwa Kinyozi Joseph, anaingia Dudu! Dudu! Bado nafasi nyingine tena ile. Weka mpira mwingine ndani huko anakaa imara pembeni Komando Mkumbwa. Amewekewa tena Juma Mahadhi, anajaribu kuingia. Juma anacheza nafasi ile Kinyozi namna gani?
Alichokifanya Kinyozi ni ukosefu wa kutulia tu katika eneo lile ambao alikuwa amepata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kupiga mpira utinge nyavuni. Ni shughuli pevu, shughuli nzuri aliyofanya Juma Mahadhi, lakini Kinyozi anakosa nafasi nzuri kabisa kwa upande wa timu ya Ihefu.
Joseph Kinyozi ni Saido Ntibazonkiza akienda kupiga kona ile. Weka kona moja ndani kwa anacheza Deogratias Munishi. Kaseke Deus
Hivyo ndivyo mambo alivyokuwa Joseph Kinyozi alivyokuwa amekosesha timu yake bao la kuongoza, lakini bado tunaona timu zote mbili zinacheza, wachezaji wakati wa timu zote mbili wanajaribu kuonana, lakini vile vile tunaona
dhidi ya Michael Masinda. TK Turbo Master Tuisila Kisinda amejiongezea Faisal. Goal kick. Amewekewa Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza anajaribu kupenyeza mpira ule. Wanakaa imara kupitia Wema Sadoki na kutoa mpira ule nje. Kibwana Shomari. Saido Kibwana Shomari. Mukoko tunaombeka mpira moja ndani huku ya oh, Basuji anakamata mlinda mlango Deogratias Munishi.
na mnaona namna gani vijana wa Yanga, combination kati ya Saido na Kaseke pamoja na Yakuba inaonekana kuwa nzuri na ya mwendelezo, kwa sababu unaona kabisa wanakuja vizuri katika lango la timu ya Ihefu.
Mahundi Kumbwa anamiliki Ihefu bado. Kindamba Omari shuti lake linakwenda nje na kuwa ni goal kick akiwa na jezi ya Yanga. Ibu kupiga mpira chini chini huku. Wanakaa imara Ihefu. Faisal Salum Abdallah. Wanakaa imara tena Ihefu. Tuisila Kisinda. Kibwana Shomari amekiwa tena Saido Ntibazonkiza 1-2 maridadi sana ile. Kibwana Shomari anamfinya mtu. Saido kulazimisha cross inacheza kwa kupangua mpira ule. Deogratias Munishi. Cross ya kulazimisha ile. Saido Ntibazonkiza imezaa. Kona ambayo imekwisha anza tayari. Wekwa mpira moja mbele huko anakamata mlinda mlango Deogratias Munishi. Ataufanya nini Saido? Weka mpira moja mzuri ndani huko anacheza Lamine Moro. Wanakaa imara Ihefu akikamata mpira ule Deogratias Munishi. Saido Ntibazonkiza amekwenda kunasa mpira vizuri akiingia kwenye 18. Saido weka mpira moja ndani kwa anacheza Deogratias. Bado umiliki wa Young Africans. Yakuba Sonyi. Yakuba tena.
Mfuata Saido, lazima beki au mchezaji wote lazima uwe makini sana, kwa sababu unaonekana dhahiri kabisa anakuwa na mbio, ana mbinu fulani ambayo unaweza kabisa ya kuweza kumdanganya beki ili aweze kutoa pasi kwa umakini zaidi.
Kaseke Deus ametengewa pasi Mukoko Tonombe katika eneo zuri, weka mpira mmoja ndani huku anakuja kucheza. Kundi ni kona kwa Yanga.
Naam, vijana wa timu ya Yanga walikuwa wanajaribu kuondoka, lakini Mkoko alipiga cross moja maridadi kweli kweli, uzuri tu wa mabeki wa timu hii ya Ihefu.
Ndio kuweka kona moja ndani huku sasa kwenda kucheza Joseph Kinyozi. Omar Kindamba kwa mguu wake wa kulia weka ndani huku.
Mchezo wa foul.
Wakati wanaruka, wakati goalkeeper Metacha Mnata anaruka, pengine kuna mchezaji wa timu ya Ihefu ambaye amevaa jezi namba 12, yeye akuruka vema dhidi ya goalkeeper huyu wa timu ya Yanga.
Kuna kukaa imara Tuisila Kisinda Turbo Master weka mpira mmoja ndani huko. Wanakwenda kukaa imara. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Sokoine. Kipenga kikipulizwa kuashiria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Lamine Moro akiwa amerejesha pasi kwa Metacha Mnata katika nje eneo la goli. Bado anaendelea kucheza Metacha Mnata. Faisal Salum Abdallah anateleza kama kambale hivi. Jaribu kutenga pasi kwa Kibwana Shomari, kampira mwingine ndani ya Yacouba Songne bado. Kaseke!
Kipekee kabisa ambao tayari ameandika bao la kwanza zikiwa bao zake 4 katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ana heshima kipekee kwa sababu ni mzalendo, ni matunda ya Mbaspo Academy hapa Mbeya.
Mabadiliko ambayo ameyafanya kocha Zuberi Katwila. Andrew Simchimba akiingia kwa nafasi ya Juma Maadhi. Mabadiliko ambayo wanayafanya Ihefu. Wamefanya mabadiliko mawili Novemba 28. Baada ya hapo kila aliyefuata alichezea mbili na kuendelea. Godfrey Kitenga. Godfrey weka mpira moja ndani huko. Nafasi bado. Mkumbwa! Kuna kukaa imara. Godfrey Kitenga. Mando Mkumbwa. Kwa nahodha anakuwa kwenye wakati mgumu mbele ya Lamine Moro. Anamgeuza tena.
Vijana hao wanaweza wakapita.
Wekwa mpira moja mbele kule sasa, nafasi kwa Ihefu ile. Wakijaribu kujipapatua. Godfrey Kitenga. Kaseke kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto. Jaribu kupiga pasi moja ndefu kwa Yacouba Songne. Ametoka mlinda mlango Deogratias Munishi. Tenga pasi ile kwa Joseph Kinyozi. Umemtoka mlinda mlango na anakamata tena Metacha Boniface Mnata.
Iliyopigwa na Joseph Kinyozi, almanusura limpoteze goalkeeper wa timu hii ya Yanga Metacha Mnata, lakini tayari alikuwa amekwisha unasa mpira ule pale, na pembeni nyuma yake alikuwa beki tayari.
Jaza cross moja ndani huku. Umepita ule mpira anakuja kucheza. Wanamiliki Ihefu Sports Club. Jaza cross moja ndani huku. Anacheza Joseph Kinyozi.
Naam, Joseph Kinyozi bado anajaribu kuangalia namna gani basi anaweza akapata nafasi ile aweze kupachika bao kutokana na juhudi ambazo anazionyesha yeye mwenyewe Joseph Kinyozi kwamba anajaribu kushuka na kuchukua mipira.
Yacouba Songne tenga mpira moja pembeni huku. Anakwenda kukimbiza Faridi Musa. Wameanza fupi kwa Faridi Musa. Imekiwa tena Deus Kaseke. Jaribu kuingia Deus Kaseke kwenye 10, anaweka mpira moja ndani huku. Anaucheza Michael Masinda. Bado nafasi kwa Faridi Musa. Anauchinja ndani huku, anaucheza Deogratias Bonaventure Munishi. Faisal Salum tangu akiwa ligi daraja la kwanza. Jaribu kupiga shuti moja la mbali linakosa faida na kwenda nje na kwani goal kick. Jaribu kupenyeza pasi ile imepenya kama sindano hivi. Lakini mpira ambao anaopiga Joseph Petro Mahundi katika nafasi ya kwanza ya VPL Young Africans. Kwa mpira ambao anakwenda kuingilia mchezo ule vizuri sana Michael Masinda. Kibwana Shomari, Farid Kibwana, Haruna Niyonzima. Zinapigwa chukua nipe niachie uache. Haruna Niyonzima, Kibwana Shomari. Kimetengwa kijikundi fulani hivi cha kufanya hayo mambo cha watu wachache tu. Tuisila Kisinda amekwenda kujiunganisha, anajaribu kufungua turbo sasa. Tuisila anakamata mlinda mlango Deogratias Bonaventure Munishi.
Kocha wa timu ya Yanga alivyoona kwamba ni vyema sasa nimuingize mtaalam Haruna Niyonzima.
Jaribu kwa mpira unachezwa. Nafasi sasa ile jaribu kuingia. Namna gani Kitanga? Faridi Musa penyeza mpira kwa Yacouba Songne, offside.
Tayari Yakuba alikuwa amekwisha ona nafasi iko wapi. Makifaridi alitumia akili sana akauchopu mpira ule pale, lakini tayari Yakuba alikuwa katika nafasi.
Joseph Kinyozi, Faisal Salum anakata umeme. Zawadi Mauya tenga pasi kwa Faridi Musa Malik. Zawadi Mauya pembeni kwa Kibwana Shomari.
Tuisila Kisinda TK Turbo Master, Faisal Salum Abdallah, Farid Musa Malik anawacha kwa Zawadi Mauya, pembeni kwa mlinzi wa kushoto wa Yanga Yasin Mustafa. Faridi piga pasi ya nyuma ile kwa Lamine Moro. Mauya, Farid, Lamine Moro, Zawadi Mauya jaribu kwenda kwa shinikizo Joseph Kinyozi, lakini bado wapo kwenye utulivu wa hali ya juu wananchi, wakidumisha umiliki wa mpira, wakicheza katika eneo lao, kiuondosha Bakari Nondo Mwamnyeto
Na vijana hawa wa timu hii ya Ihefu wanajitahidi.
kwa mpira mmoja mbele, anatoka mlinda mlango Metacha Mnata dhidi ya Wema Sadoki. Yasin Mustafa na finya mtu amekiwa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, pigwa pasi kwa Tuisila Kisinda katika deep freezer, imetua Faisal Joseph Kinyozi kwa Ihefu Sports Club, yeye dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kinyozi hebu kujaza mpira moja ndani, anacheza Faisal Salum Abdallah, anaushusha chini Kibwana Shomari. Taratibu anajisogeza katika geti la kutokea, na wakienda kuhadisiana kile ambacho kimejiri katika uwanja, na hizo kelele ambazo nazisikia huko pengine zinaweza zikawa hazihusiani kabisa na kinachoendelea hapa katika uwanja wa Sokoine. Simchimba uwanja huu, pasi ile imetengwa la Andrew Simchimba akaenda kupiga mpira ambao umeenda nje. Wachezaji wakubwa baadaye. Alama tatu zinakwenda Jangwani.